Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea mechi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba wakiwa nyumbani mida saa 1 kamili uwanja wa Mkapa kucheza na timu ya Raja Casablanca kutoka huko Morocco, timu ambayo inaongoza kundi baada ya kushinda mchezo wa kwanza kwa kuwatandika timu ya Vipers kutoka Uganda kwa mabao 5-0, lakini pia Simba akipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya AC baada ya kupigwa goli 1-0. Leo Simba yupo uwanjani tena kutetea nafasi yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kikubwa ni kuhusiana na referee kwenye mchezo huu wa leo. Ni kama Simba kalainishiwa kwa Raja Casablanca. Simba bahati imelalia kwao kwa uteuzi wa mwamuzi mwenye nyota ya bahati kwa timu ambazo zinacheza nyumbani kila anapokuwa akipuliza filimbi. Anaitwa Brice Ngea mwenye umri wa miaka 41 kutoka Cameroon. Huyu ndio atakuwa referee kwenye mchezo huu wa Simba dhidi ya Raja Casablanca siku hii ya leo. Na ukiangalia katika mechi 11 za michuano ya Kafu, refa Ngwa ambazo wamezichezesha, timu zilizokuwa nyumbani zilipata ushindi mara 4, sare zikiwa 2 na mara moja tu ambayo timu ngeni ilipata ushindi. Hata hivyo, Simba inapaswa kuwa makini upande wa nidhamu, kwani refa huyo amekuwa na tabia ya kupenda kumwaga kadi, ambapo katika mechi hizo 11 alizochezesha hapo nyuma alitoa jumla ya kadi 49 za njano, ikiwa ni wastani wa kadi 4.5 kwa mechi. Mwamuzi huyo kwenye mechi hii ya Simba na Raja Casablanca atasaidiwa na marefa wenzake watatu kutoka Cameroon ambao ni Elvis Nguegue Kerin pamoja na Gionato Bito. Hao ni marefari ambao watamsaidia kwenye mchezo huu wa leo kati ya timu ya Simba na Raja Casablanca. Kikubwa ni mashabiki, lakini pia Watanzania wote wapenda soka tunazitakia kila laheri timu zetu za nyumbani katika michuano hii ya klabu bingwa, lakini pia bila kusahau kombe la shirikisho, Yanga akiingia kesho uwanjani kucheza na timu ya TP Mazembe. Kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huu wa leo. Kikubwa tunawaombea na tunataka ushindi kwa timu ya nyumbani. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini pia kuwatakia kila laheri wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Make sure unakaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali, update za michezo zote tutakuwa tunakujuza hapa kila kitu ambacho kinaendelea uwanjani siku hii ya leo. Mtanange mkali pale kwa Mkapa. Tunasema kwamba nchi inasimama kuanzia saa 1 kamili, Simba akiwa uwanjani kuwaangamiza Raja Casablanca.